Sio?
Yes, yani ninavyomaanisha Mama Afrika, yani ni mtu asilia ambaye yani hatumii mikorogo aina yoyote, ambaye hata kama akikaa juani alijua haliwezi kumwasi, kwa sababu mtu anayetumia mikorogo akikaa juani inakuwa mtihani kidogo.
Okay. Kabisa.
Yeah man.
Mambo yanakuja kuwa tofauti.
Yeah.
Da, ni noma hiyo. Hiyo idea ikoaje?
Idea ya Mama Afrika ilikuja tu nikiwa ndani nimekaa. Baada ya kupata idea ndo nikaongea na producer wangu Dabo kwamba nataka nitengenezee beat, akanitengenezea, akanipa demo, nikaenda nyumbani nikakaa, nikaandika, nikaona nikiandika Mama Afrika itanisaidia. Alafu pia kitu kingine ambacho kilinifanya niandike nyimbo watu wasichokijua shabiki zangu ni kwamba nimezungumzia uhalisia ambao binafsi kuna baadhi ya maneno mimi nimeyazungumza ambayo yamenikuta mwenyewe kwamba kuna watu ambao walikuwa wananijaji kuhusu muonekano wa mavazi yangu, kwa sababu mimi upande wa mavazi huwa sio mtu wa kushaini sana, ni mtu wa kuvaa kawaida.
Mm. Mm.
So kwa hiyo nilipoingia mahusiano na binti fulani hivi ambaye kidogo kwa uwezo alikuwa nao, wakaanza kumwambia wewe unaingiaje mahusiano na mtu ambaye ana mitatuu, ana minywele, anavaa nguo ashaini, unajua. Kwa hiyo lakini yule binti hakuweza kukata tamaa, aliweza kunivumilia, akanibeba jinsi nilivyo.
Mm.
Kipindi hicho ndo na haso nishafika Dodoma hapa, nakaa kigeto ambacho mtu akipita anasema hiyo ni sehemu ambayo labda ni choo au bafu. Kwa hiyo alinibeba jinsi ambavyo mazingira niliyokuwa nayo, nikaona sio mbaya nikiandika Mama Afrika.
Mm.
Kwa hiyo nikamchukulia yule ni Mama Afrika ambaye alinipenda the way jinsi nilivyo.
Mm.
Sidhani kama Mama Afrika ambaye anaweza akabagua mazingira ya kuishi. Mama Afrika anaishi mazingira yote, iwe kijijini, mjini. Yeah.
Mm. Oh yeah. Alafu umekuja na washikaji zako hutaki hata kuwatambulisha.